China imeanza mazoezi makubwa ya kijeshi kuzunguka kisiwa cha Taiwan. Haya yanakuja baada ya ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi huko kisiwani Taiwan, ziara ambayo imeighadhabisha mno China ambayo ilikuwa imeonya vikali kuwa haitopendezwa na viongozi waandamizi wa Marekani kuzuru kisiwa hicho ambacho inakiona kama sehemu ya himaya yake. Regina Mziwanda na taarifa zaidi.
Wakati hii leo spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi akiwasili nchini Japani kutokea Korea Kusini, ikiwa ni hatua ya mwisho ya ziara yake barani Asia. Japani kwa upande wake imetoa tamko kwamba makombora matano yaliyorushwa na China kama sehemu ya mazoezi ya kijeshi karibu na Taiwan yametua katika eneo lake la kipekee la kiuchumi. Taiwan imesema mifumo yake ya ulinzi imeimarishwa na inafuatilia hali ilivyo. Mawaziri wa mambo ya nje wa Asia ya Kusini Mashariki wanaokutana nchini Cambodia wameonya kwamba mvutano unaoongezeka kuhusu Taiwan unaweza kuzua mzozo wa wazi katika eneo hilo. Akihutubia mkutano huo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema Washington haiungi mkono juhudi zozote za upande mmoja za kubadilisha hali ya Taiwan.
The United States continues to have an abiding interest in peace and stability across
Marekani inaendelea kuwa na nia ya kudumu kuhusu amani na utulivu katika mlango bahari wa Taiwan. Tumesalia kujitolea na sera yetu ya China moja kwa kuongozwa na ahadi zetu chini ya sheria ya mahusiano ya Taiwan. Na ninataka kusisitiza hakuna kilichobadilika kuhusu msimamo wetu, na ninatumai sana kwamba Beijing haitatengeneza mgogoro au kutafuta kisingizio cha kuongeza shughuli zake za kijeshi zenye fujo.
days at every level of government.
Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters limearifu ya kwamba makombora mawili ya China yalirushwa katika maeneo ya kuchimba visima karibu na pwani ya kaskazini mashariki mwa Taiwan, kulingana na ripoti ya serikali ya ndani ya Taiwan. Naye Profesa Philip Shaw ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha mafunzo cha China katika chuo kikuu cha taifa cha Taiwan ameiambia BBC ya kwamba haamini kwamba Beijing ingeanzisha mzozo kamili na Taiwan hivi karibuni.
Of course, unifying Taiwan and perhaps by force is the long-term goal for Beijing.
Bila shaka kuiunganisha Taiwan na pengine machoni pa Xi Jinping kwa nguvu ni lengo la muda mrefu la Beijing, lakini sidhani kama wakati wa Beijing sasa umefika kwa Beijing kuanzisha vita vya kila upande dhidi ya Taiwan.
But I don't think the timing, in the eyes of Beijing is now mature, is the long-term goal for Beijing. But I don't think the timing, against Taiwan.
Hata hivyo, kamanda wa zamani wa jeshi la wanamaji wa Uingereza na kamanda wa NATO Chris Parry ameiambia BBC kwamba hafikirii kuwa ungekuwa wakati mzuri kwa China kuongeza mwitikio wake kwa ziara ya Nancy Pelosi.
If you look at the rhetoric, a lot of censorship on social media to stop hawkish comments by the population.
Ukikiangalia chama cha kikomunisti kwa sasa wanaweka udhibiti mwingi kwenye mitandao ya kijamii ili kukomesha maoni ya kihuni kwa watu.
And you've even got comments by Chinese citizens saying we've got to wait until we hear the official line before we can
Kwa hivyo nadhani katika tukio hili China haipo tayari kwa hatua yoyote ya kijeshi. Xi Jinping anataka kupewa kibali kwenye muhula wake wa tatu kama mkuu wa chama katika muda wa wiki chache zijazo.
So I think on this occasion, the Chinese not ready for any sort of military action.
Na pia sidhani kama hali ya maambukizi ya virusi vya korona na uchumi ulivyo, na ikiwa huu ni wakati mzuri kwa China kuchukua hatua kuhusiana na Taiwan.
So I think on this occasion, the Chinese not ready for any sort of military action. Xi Jinping's reanointed in his third term as party head in a few weeks' time.
Kusema ukweli, hawawezi kuandamana na Marekani katika masuala ya kijeshi. Kwa hivyo tupo salama kwa muda.
I don't think with COVID, so we're safe for a while.
Naye waziri wa mambo ya nje wa China ameuambia mkutano wa kikanda wa nchi za kusini mashariki mwa Asia kwamba Beijing ilifanya kila iwezalo kuepusha mzozo unaoizunguka Taiwan na kwamba haiwezi kuruhusu maslahi yake kuumiza upande mwingine. Regina Mziwanda, BBC.
Naam, kutokana na kile kinachoendelea huko Taiwan, muda mfupi uliopita mwenzangu Leonard Mubali amezungumza na mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Abdurahman ambaye kwanza amemuuliza nini hasa ambacho Marekani inahitaji huko Taiwan kiasi cha kutojali chochote kinachoweza kutokea kutoka China.
Kile ambacho Marekani inahitaji huko Taiwan ni katika ile sera yake ambayo imekuweko kwa muda mrefu ya vuta ni kuvute tangu pale Taiwan ilipojitenga na China baada ya China kuingia mikononi mwa wakomunisti wakiongozwa na Mao Zedong na kutangazwa Jamhuri ya Umma wa China mwaka 1949. Lakini kulikuweko na mabadiliko kidogo mnamo mwaka 1979 wakati Marekani ilipoamua kuitambua China na kuiacha mkono Taiwan, na hili lilitokana hasa na mabadiliko katika sera au niseme siasa za ulimwengu, kwani kama tunavyojua azimio la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 1971 lililopitishwa liliitenga Taiwan na hivyo kuipa kiti Jamhuri ya Watu wa China na hatimaye kuwa hata na kiti katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Muhamed Abdurahman, ni kwamba baada ya ziara ya Nancy Pelosi mambo tunaona yakizidi, ambapo leo jeshi la wanamaji wa Marekani linapeleka meli ya kijeshi huko ijulikanayo kama USS Ronald Reagan kwenye sehemu ya bahari ya kusini mwa, maanisha nini hasa?
Hii ni sehemu ya kile ninachoweza kusema kwamba ni vuta ni kuvute na vitisho vya mara kwa mara ambavyo vimekuweko kwa miaka kadhaa katika eneo hilo la Asia au eneo hilo la maji kati ya China na Taiwan. Ni katika kuonyesha kwamba Marekani pamoja na kuitambua China, lakini bado inaipa matumaini Taiwan ya kujiona kwamba Marekani ni mshirika wake wa kutegemewa. Ni mwendelezo wa vile vitisho ambavyo vimekuweko kutoka pande zote mbili, ikiwa ni pamoja na luteka za kijeshi ambazo zimekuwa zikifanyika na kila upande kuulaumu upande mwingine kwamba unahatarisha hali ya usalama katika eneo hilo.
Na hivi tunavyozungumza ni kwamba Marekani kwa upande mwingine imekuwa na mzozo wa kidiplomasia na Urusi katika vita vinavyoendelea huko na Ukraine, lakini wakati huo huo tunaona wanajitumbukiza katika mzozo mwingine mpya kabisa dhidi yake na China. Tutegemee nini hapa kwa Marekani na matokeo kwa dunia nzima?
Kwa Marekani nafikiri ni kuzuia ushawishi wa China, na si katika eneo hilo tu, lakini najaribu hasa kuzuia. Tumeona kwamba Uchina imekuwa na ushawishi mkubwa katika miaka ya hivi karibuni katika bara la Afrika, na hali kadhalika hivi sasa inajitanua zaidi katika maeneo mengine. Kwa hivyo China ni taifa linalotegemewa katika eneo la kusini mwa Asia, na Marekani inaziona nchi kama Korea ya Kusini, Singapore, Malaysia na Japan, nchi ambazo pia spika wa baraza la wawakilishi la Marekani Nancy Pelosi anazizuru katika ziara hii, ni maeneo yenye nguvu za kiuchumi.
Nam ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa Mohamed Abdurahman kama alivyozungumza na mwenzangu Leonard Mubali.